Naam, uhali gani mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Jumatatu ikiwa ni Septemba 2, 2024. Kumbuka kwamba uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Simiyu, Mara pamoja na baadhi ya halmashauri za mkoa wa Manyara unafanyika tarehe 4 hadi tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 2024. Kwa hiyo wewe mkazi wa maeneo hayo basi ujipange na ujiandae kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika maeneo hayo. Basi mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, sasa tuanze kulikamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Inaongoza na habari inayosema Rais Samia aisifu JWTZ ulinzi wa nchi miaka 60. Dr. Taxi ajivunia heshima kimataifa, mkuu wa majeshi aishukuru serikali. Ni habari ikipambwa na habari picha hapa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Tanzania ruksa kuuza parachichi mashudu China. Na habari nyingine inasema usafiri wa anga wazidi kuimarika. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Habari Leo. Habari Leo katika habari za michezo na burudani, Zahera atupiwa virago na Mungo, wakongwe watoa neno Stars. Na habari nyingine anasema kocha Ibenge aikubali Simba. Ni habari ikiandikwa kutoka huko jijini Dar es Salaam, zikipamba katika ukurasa huu wa mwisho gazeti Habari Leo. Na sasa tulikamate gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Dkt. Mwinyi asema Zanzibar ina nafasi nzuri kujifunza kutoka Indonesia, na mji mkongwe uhifadhiwe kukabili athari za mabadiliko tabia nchi, habari ikiandikwa kuhusu UHIMKO. Habari nyingine inasema Dkt. Samia apongeza mafanikio JWTZ, ni habari zikiandikwa katika ukurasa huo kwanza, na nyingine ikisema mkakati kupunguza uzalishaji hewa chafu uwiane na mipango ya taifa, ni habari zikiandikwa katika ukurasa huo kwanza gazeti Zanzibar Leo. Habari za michezo na burudani gazeti Zanzibar Leo, JKU yabeba ngao ya jamii. Haya, ligi huko Zanzibar imeshazinduliwa bila shaka. Ratiba ligi Zanzibar hadharani, ni habari zikipamba ukurasa huu wa mwisho wa gazeti Zanzibar Leo. Haya, gazeti la Nipashe, wananchi watinga polisi msako mama aliyetoweka 1992. Haya, vitu kwa hivyo ni habari limeandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe, katika ukurasa wa pili gazeti hili. Samia ajivunia mafanikio lukuki miaka 60 ya JWTZ. Ulimwengu wasema vyombo vya habari viweke wazi ukweli kwa maslahi ya nchi, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti Nipashe. Haya, habari za michezo na burudani gazeti la Nipashe, Ibenge asema Simba ni Simba tu itatisha. Haya, aisifu kupata ushindi mkali, aisifu kupata ushindani mkali, asema linapokuja suala la mechi za CAF ni tishio. Fadlu naye dash dash, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo wa nyuma gazeti la Nipashe. Gamondi astukia wapinzani ligi kuu, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho, na nyingine ikisema Haaland hazuiliki EPL asema Guardiola, ni habari zikipamba katika ukurasa wa mwisho gazeti Nipashe. Haya, gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Rais Samia kuboresha zaidi JWTZ, na habari nyingine inasema kamati kuu yapitisha 10 kuwania EALA, yani ni bunge la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, bilioni 77 kuwezesha miradi ya nishati safi, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti Uhuru. Haya, gazeti Uhuru katika habari za michezo na burudani, kocha Fadlu ashtuka Msimbazi, Serengeti Girls mzuka kama wote UNAF, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Uhuru. Na habari nyingine nasema Haaland ni shida EPL, ni habari ikizungumzia mshambuliaji huyo wa timu ya Manchester City huko nchini England. Haya ni gazeti la Uhuru katika habari za michezo na burudani. Sasa tuliangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema miaka 60 ya JWTZ tuko imara.
Rais Samia ataja msingi wa uimara wa jeshi hilo na maboresho yaliyofanyika, ataka matumizi ya teknolojia, awakumbusha waliotumikia jeshi. Mkuu wa majeshi aahidi weledi zaidi, akisifu ushirikiano kutoka kwa wananchi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza na ikipamba na habari picha katika gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine nasema tamu chungu, agizo la shule kutoa chakula kwa wanafunzi wa kutwa. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza, na habari nyingine nasema askofu akemea rushwa uchaguzi serikali za mitaa. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Haya, sasa tukamilishe kipindi hiki cha magazetini leo kwa kuliangalia gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wake wa kwanza, uchawi wa Simba ndo huu. Haya, Ateba abebeshwa zigo, Manula arudi kivingine. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwana Sport. Nyingine ikisema Yanga ngoma iko huku. Haya, Wema amaliza utata pesa za Idris. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti Mwana Sport. Basi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa Uchaguzi TV katika kipindi hiki cha magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame. Kwa heri.